Okay, yeah. Let's have this subject for today. Okay. Grace changes everything.
Tuwe na somo la kujifunza katika siku ya leo ambalo linasema neema hubadilisha kila kitu.
Grace changes everything.
Neema hubadilisha kila kitu.
Yeah, may the Lord bless the sharing of this message in Jesus' name.
Amen.
Yeah, so, yeah, grace is moving you or reaching you beyond the human efforts.
Neema inakupeleka au kukufikisha mbali zaidi ambapo nguvu za kibinadamu zingeweza.
A human effort can do something, but grace go beyond the human strength, the human efforts.
Juhudi za kibinadamu zinafanya kitu fulani au zinaweza kupeleka sehemu fulani, lakini neema inakupeleka mbele zaidi au mbali zaidi ambapo juhudi za kibinadamu zingeweza.
When you begin growing and becoming rich in grace,
Unapoanza kukua na kuongezeka na kuwa na wingi wa neema,
so even if somebody insults you
kama mtu akikudhihaki au kukutukana
by saying you are a fool,
kwa kusema wewe ni mpumbavu,
you say thank you.
unasema asante.
In the natural, you don't say thank you.
Katika kawaida hauwezi kusema asante.
What do you say in the natural?
Unasemaje katika namna kawaida au katika mwili?
Do you know me?
Unanijua mimi ni nani?
It looks you are looking, you don't see with me clearly.
Inaonekana kama haunioni vizuri.
But if you are excelling in grace,
Lakini kama unaongezeka katika neema, utasema asante.
you will say thank you. I'm a fool. Thank you, I'm a fool.
Asante, mimi ni mpumbavu.
Does it change you when you say so?
Je, inakubadilisha utakaposema hivyo?
It makes you more full of grace.
Inakufanya uzidi kujaa neema zaidi.
Grace will make us not defendable, not yeah. You don't defend. You don't see. You don't defend yourself. You just let God defend for you.
Neema itatufanya tusiwe watu wa kujilinda wenyewe, lakini tumwachie Mungu atulinde sisi.
So don't look competent so that grace take its place.
Kwa hiyo usijioneshe kuwa una akili zaidi ili kwamba neema ipate nafasi yake.
Don't let people, oh, you don't know how skillful I am. You don't know how competent I am.
Usionyeshe watu hamjui nina ujuzi kiasi gani au nina akili kiasi gani.
You don't know how educated am I.
Haujui nina elimu kiasi gani.
Yeah. I remember a certain brother, I was with him. So whenever you begin to talking, he began to tell you, just you meet him in 10, 15 minutes, he told you, I have 4 degrees, I have 4 doctorates.
Na ndugu mmoja ambaye alikuwa ukikutana naye tu, ukimkutana naye dakika 10 15 ataanza kuambia na degree 4.
I'm sorry, so one is from this, this is about this, this is about this, this is about this. So, it's all about all his achievement.
Mmoja ametoka chuo hiki kuhusu hii. Anaanza kukuambia mafanikio yake yote.
Grace does not push you to that angle.
Neema haikupeleki katika kuwa namna hiyo.
You don't compete to let the people know how competent are you.
Haupigani ili kujua watu wajue kwamba wewe una akili kiasi gani.
Yeah. Whatever what you are capable, don't rely on it.
Chochote ambacho una uwezo wa kukifanya usikitegemee.
Yeah, don't rely on what you are capable.
Usikitegemee kile ambacho unaweza kukifanya.
Depend on the grace given by God.
Itegemee neema.
ambayo imetolewa na Mungu.
Depend on the grace given by God.
Itegemee neema itokayo kwa Mungu.
Let's go to 1 Samuel
Twende katika Samueli wa kwanza
17.
17,
Let's read verse 51.
tusome mstari wa 51. Ndipo Daudi akapiga mbio.
Could you begin 49, then come to 51?
Tuanzie 49 mpaka 51. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia.
Okay, so we see this story of David.
Kwa tunaona historia ya Daudi,
He didn't have a military combat.
hakuwa na mavazi ya kijeshi,
He didn't have anything that you could say that here is a soldier coming to fight the giant.
hakuwa na chochote ambacho kinaweza kumuonesha huyu ni mwanajeshi anakuja kupambana na Goliati.
He was like if he is going into his, taking care of his father's sheep.
Alikuwa ni kama mtu ambaye anaenda kuchunga kondoo baba yake,
Yeah, because he has all the simple things that he used to work with while he's in the field taking care of his sheep.
kwa sababu alikuwa tuna vitu vile vile ambavyo alikuwa akitembea navyo mara zote alipokuwa akiwachunga kondoo.
So King Saul tried to give his combat.
Kwa hiyo Mfalme Sauli akajaribu kumpatia mavazi yake ya vita.
Actually, he gave it to him. It's okay, I see. You look, you don't have the combat. Can you use mine and go and fight him? And he tried them and he said, no.
Akampatia, akamwambia unaonekana kama una mavazi ya vita, akampatia na akakataa.
This will not work for me.
Akaambia hapana, haya hayatafanya kazi kwangu.
So he went fighting the giant without any military weapon.
Kwa hiyo akaenda kupigana na Goliati bila kuwa na silaha yoyote ya vita.
So he saw, as the word of God said that he chose 5 soft stones.
Na neno la Mungu nasema akachagua mawe matano malaini,
And one of it, he put it in his string.
na lile moja wapo kati ya yale matano akaliweka katika kombeo lake,
And when he threw it, that soft stone gave him the victory.
na aliporusha lile jiwe laini likampatia ushindi.
It's not about the stone.
Na sio kuhusu jiwe,
It is the grace that was with him.
ni neema ambayo ilikuwa pamoja naye,
It's the grace of God who was with him.
ni neema ya Mungu ambayo ilikuwa pamoja naye.
And so David had no sword. So he had, after the fruit of the giant had fallen down, so he has to use the enemy's sword to slaughter him.
Na Daudi hakuwa na upanga, kwa hiyo baada ya kuwa Goliati ameanguka chini, ilibidi atumie upanga wake ule ule yeye adui kumchinja,
To make sure that really he has killed him, he has to take his head.
ili kuhakikisha kwamba kweli amekufa, lazima atoe kichwa chake
And then he lifted it up.
na akiinue juu,
You Philistines know that your giant is over.
kwamba nyinyi Wafilisti jueni kwamba Goliati wenu amekufa, hayupo tena.
He's no more. And when they saw that, they ran.
Na walipoona hivyo wakakimbia.
So, if you read back, you will see the way David was making a confrontation with Goliath. Yeah, his strength was only in God.
Kama ukisoma nyuma utaona namna ambavyo Daudi alikuwa akimwendea Daudi na kujibizana naye, na nguvu zake ilikuwa zinatoka kwa Bwana.
He never expressed that I'm so skilled as a warrior. I have. He didn't speak much about himself as he was facing Goliath.
Hakuelezea kwamba mimi nina ujuzi mwingi kama shujaa, na hakujielezea sifa nyingi kama vile alivyofanya Goliathi.
He just said that you have insulted the army of God
Alisema tu umelitukana jeshi la Mungu
and you insulted my God.
na umemtukana Mungu wangu,
You deserve not to live.
haustahili kuishi.
I'm coming to you in the name of the God you have insulted.
Nakuja kwako, ninakujia kwa jina la Mungu ambaye umemtukana,
And it is not me who is going to kill you,
na si mimi nitakaye kuua, lakini Mungu wangu,
but my God, the God of the Israel, is going to put you into my hand.
Mungu wa Israeli atakutia mikononi mwangu.
So there was nothing about his skill, about him.
Kwa hiyo hakukuwa na ujuzi wowote kwake, wala hakukuwa na habari yoyote kuhusu yeye.
He didn't speak about himself.
Hakujizungumzia yeye,
He only defended him to convince King Saul.
alienda tu kujitetea wakati anamshawishi Mfalme Sauli.
When King Saul was saying that, tell me, how sure are you going to fight this guy?
Mfalme Sauli alipokuwa anamuuliza, niambie una uhakika gani kwamba unaweza kupigana na mtu huyu?
Then he said that your servant,
Akamwambia, mtumwa wako
I was in the field.
nilikuwa
The bear came and took my sheep and went after him.
kondeni nikichunga kondoo na mnyama dubu akaja kuchukua kondoo na nikamfuatia
Yeah. And I took my sheep from his mouth
na nikamnyang'anya kondoo wangu kutoka kinywani mwake na nikamuua.
and I killed him. A lion came.
Simba akaja akachukua kondoo wangu, nikamfuatia
He took my sheep. I went after him. I killed him.
nikamuua.
The God who helped me,
Mungu aliyenisaidia, Mungu aliyenisaidia
the God who helped me to kill the bear and the lion,
kumuua dubu na simba
will put this uncircumcised man into my hand.
atamtia mikononi mwangu mtu huyu asiyetahiriwa.
So, it's very clear that in the physical, David has his skills, but he never depended on it.
Kwa hiyo iko wazi kabisa katika nguvu za mwili Daudi alikuwa na ujuzi, lakini hakujitegemea.
He was a young boy, highly skilled.
Alikuwa ni kijana mdogo,
He was known as a warrior. The young people in his level, they knew that he was a warrior.
alikuwa kijana mdogo na watu wengi ambao wa umri wake walimjua kama shujaa,
But he never depended on his skills.
lakini hakuzitegemea nguvu zake.
He depended on the grace of God bestowed upon him.
Alitegemea ile neema ya Mungu ambayo imeachiliwa juu yake.
The grace of God changes. The grace upon you changes everything.
Neema ya Mungu juu yako inabadilisha kila kitu.
We have to learn to depend on the grace of God, not in our skill.
Lazima tujifunze kuitegemea neema ya Mungu wala si ujuzi wetu.
When the grace of God is upon you, you will be overtaking people. You'll be overtaking people with long legs
Neema ya Mungu itakapokuwa juu yako,
while your legs are weak.
utakuwa ukiwavuka watu na kwenda mbele yao wale wenye miguu mirefu, wakati miguu yako ikiwa haina nguvu.
Your legs are weak, but you'll find that you're overtaking those with long legs.
Miguu yako ni dhaifu, lakini utajikuta unawavuka wale ambao wana miguu mirefu.
1 Samuel 2 verse 9.
Samueli wa kwanza 2:9. Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani, maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda.
Yeah. He will take care of the legs of the Holy One. So, what skill do you have?
Kwa hiyo una ujuzi gani?
You are a musician, you are a singer, you are an engineer.
Wewe ni mwanamuziki, ni mwimbaji, ni engineer.
Don't rely on your skill.
Usitegemee ujuzi wako.
Rely on the Holy Ghost.
Tegemee Roho Mtakatifu.
Rely on the grace of God
Tegemea neema ya Bwana
upon you in whatever responsibility that you are expected to attend.
juu yako katika wajibu wote ambao unautarajia
Your skill should not be your dependence, but His grace. Your skill should not be something you depend on.
Uwezo wako na uwezo ulionao sio kitu cha kutegemea, lakini neema yake.
Depend on the grace of God.
Itegemee neema yake, itegemee neema ya Mungu.
Yeah, we should build up a character or lifestyle whereby we recognize the grace of God upon us more than the skill that you have.
Lazima tuijenge tabia ya kuweza kuitambua na kuiona neema ya Mungu zaidi kuliko uwezo tulionao.
Philippians 2 verse 7.
Wafilipi 2:7. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Yes. Sorry. Yeah, that is verse 7. In the form of God, did not count equality with God, a thing that, but made himself nothing, taking the form of a servant, being born in the likeness of man. So we should take the example of our Lord Jesus Christ, who took the form of man while he was God.
Alikuwa anaonyesha jinsi ambavyo Yesu Kristo alivyochukua namna ya utumwa na kuacha utukufu wake.
He took a form of man, he became man,
Akachukua mfano mwanadamu na kuwa mwanadamu.
and he abandoned for a while. He put aside his divinity or his glorious power and prestige that he had.
Akaweka pembeni utukufu wake aliokuwa nao.
So when you depend on grace, does not mean that your skill is nothing.
Kwa hiyo unapoitegemea neema haimaanishi kwamba ujuzi wako si kitu.
But your skill is not what gives you the victory or the great future, the way forward.
Lakini ujuzi wako sio ambao unakupa ushindi au hatima yako kubwa iliyoko mbele.
You are not relying on it, but our dependence is on the grace of God upon us.
Hautegemei katika huo. Lakini tegemeo letu ni katika neema ya Mungu iliyo juu yetu.
As we are learning from what David said,
Tunapojifunza kutoka katika Daudi alichokisema,
and even the way Jesus Christ came and put aside his great honor and the power, he put it aside and put a form of man in all weaknesses and all pain in the physical body that we are.
na hata kwa namna ambayo Yesu Kristo alikuja na akaweka heshima yake pembeni na utukufu na kuweza kuchukua mwili ambao ulikuwa na maumivu na mateso.
So we are not looking for what makes us competent, but putting up to rely on His grace.
Kwa hiyo tafuti kile ambacho kitatufanya tuonekane kwamba tuna akili zaidi, lakini tunainuka kuitazamia neema.
We are not fighting to change our history, our past.
Hatupigani kubadilisha historia yetu na mambo yaliyopita.
It's already history, it is there. It is standing as it is. But I'm strengthening myself to rely on His grace for the great future.
Ya zamani yamekwisha kupita na yako hapo hayatabadilika, lakini tunasimama na kutegemea katika neema yake ili kuweza kuitengeneza hatima au kesho.
So, depending on the grace for our great future, that's whereby we rely 100% God's help.
Kwa hiyo tunapoitegemea neema katika hatima yetu kubwa iliyoko kesho, na hiyo inamaanisha ni kutegemea katika msaada wa Mungu.
So you cannot use your strength
Huwezi kutumia nguvu zako mwenyewe
to do grace-initiated assignment.
kufanya jambo au kazi ambayo imeanzishwa na neema.
The work of the church, the work of God that we are doing, this is grace-initiated assignment.
Kazi ya Mungu ambayo tunaifanya kanisa, hii ni kazi ambayo imeanzishwa na neema.
So we cannot depend on our strength. We need that grace that has given us the assignment to help us so that to do and accomplish the work ahead of us.
Hii ni kazi ambayo imeanzishwa na Mungu mwenyewe kwa neema yake. Hatuwezi tukategemea nguvu zetu wenyewe, lakini tutegemee neema ili kuweza kutuwezesha kufanya mambo yote na kuikamilisha kazi yake.
So this is, we are called as children of God. You are called as a son and daughter of God. From the time when we are born again, there is a divine assignment upon you that you need, we will accomplish depending on His grace.
Kwa hiyo tumeitwa kama watoto wake, kama vijana na mabinti wake yeye, toka ile siku ambapo tulizaliwa upya au kuokoka. Iko kazi ambayo ni ya kiungu ya kuikamilisha ambayo inategemea neema yake.
Moses tried to use his strength to defend the Israelites, to try to lead them, but he failed.
Musa alijaribu kutumia nguvu zake mwenyewe kuwalinda ndugu zake Israeli na kuwaongoza, lakini alishindwa.
So when God told him that go and lead my people outside to move out from Egypt,
Kwa hiyo Mungu alimwambia, nenda ukaongoze watu wangu watoe Misri.
and he said that, I don't know how to talk.
Na akasema sijui namna ya kusema, siwezi.
I cannot. He was remembering how he ran away to save his life. Now he was so broken, he didn't see anything strong within him. He saw everything was impossible for him to do such a responsibility.
Alikuwa anakumbuka namna ambavyo alijaribu kuwasaidia na akatoroka, na kwa miaka hii yote sasa akawa amekata tamaa, ameshuka, hakuona chochote ambacho kina nguvu ndani yake kwenda kuifanya ile kazi.
God waited until he is able to surrender at the level that, God, I cannot do it. I have no strength. I don't even know how to talk. I don't know. Nothing, nothing, I cannot. So that now, he can do the responsibility only depends on the grace of God.
Mungu alisubiri afike kiwango au wakati ambao alijisalimisha kabisa kwamba wakati huu sina chochote cha kutegemea, ili kwamba atakapoenda kuifanya ile kazi aifanye akitegemea tu kwa Mungu.
So he made all the excuses, and God said, yes, I'll give you your brother Aaron, and he will be, you'll be the God, and he'll be your mouth. He'll be your mouth to speak.
Kwa hiyo akatoa sababu zote za udhuru kwa Mungu, na Mungu akamwambia ndio, nitakupatia ndugu yako ambaye kwa yeye kwake utakuwa kama Mungu, naye atakuwa kinywa chako cha kusema.
And he asked, what do you have in your hand?
Alipozo mkononi mwako,
Yeah, so he said, I have my shepherd stick.
akasema nina fimbo yangu ya kuchungia,
Put it down.
iweke chini.
It's become a snake.
Ikawa nyoka.
Okay, now take it by the tail.
Sasa mkamate huyo nyoka mkia.
Miriam, can you catch the? Can you take the snake by the tail? God forbid. So Moses had to strengthen himself that because he knew that God is the one saying so. He stretched his hand to hold the tail of the snake.
Kwa hiyo Musa ilibidi ajitie nguvu kwa sababu alijua Mungu ndiye alisema, akanyosha mkono wake kumkamata yule nyoka.
When he held the tail, it became a stick.
Na aliposhika mkia ikawa fimbo.
Then he told that now that stick you will go with it. That is the sign that I am with you. That was the message for Moses.
Akaambia sasa hiyo fimbo utaenda nayo, na hiyo ndio ishara kwamba niko pamoja nao. Na hiyo ilikuwa ni ujumbe wa Musa.
Moving by the grace of God is understanding that I can do nothing, but God will be with me. God will be with you.
Kutembea na neema ya Mungu ni kujua kwamba sina chochote lakini Mungu yuko pamoja na mimi.
I don't depend on my skills.
Sitegemei ujuzi wangu.
I don't depend in my finances.
Sitegemei uchumi wangu wa fedha zangu.
I depend on His grace.
Nategemea neema yake.
If His grace is upon me, I'll do it. I'll continue following Him. I'll continue obeying to do what He has called me to do.
Kama neema yake iko juu yangu, nitaendelea kufanya kile ambacho anakisema, nitaendelea kutii kile ambacho ameniamini kukifanya.
So, each one of us, we are given a certain amount of grace.
Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa amepewa kiwango chake cha neema.
So we are to work in relation to the grace released upon us.
Kwa hiyo lazima tufanye kazi kulingana na kiwango cha neema iliyoachiliwa juu yetu.
Matthew 25 verse 15.
Mathayo 25 mstari wa 15.
25:15.
25:15.
Matthew 25:15. Okay.
Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri.
So, God distributes talents according to the way He knows us.
Kwa hiyo Mungu anazigawa talanta zake kulingana na namna anavyotufahamu.
He knows what you are able to do.
Anajua kile ambacho unaweza kufanya, anakupa talanta.
He gives you the talent. So the grace upon you is related into the talent that is given upon you.
Kwa hiyo neema iliyo juu yako inahusiana na ile talanta ambayo iko juu yako.
So as you work faithfully with that talent, you are going to accomplish a certain responsibility.
Kwa hiyo unapofanya pia kwa uaminifu na vizuri katika hiyo talanta, utaenda kukamilisha kazi ambayo umepewa.
There is a grace of God upon you to enable you accomplish the task in relation that's related to the talent given.
Iko neema ya Mungu juu yako kukuwezesha kuikamilisha ile kazi ambayo inahusiana na ile talanta uliyopewa.
One was given 5, one was given 3, one was given 2, 1.
Mmoja alipewa 5, mwingine 2, mwingine 1.
So you know the story when you read it, you know that the one was given 5 was able to multiply, the one was given 2 was able to multiply, the one was given 1. So God knew this was a lazy guy.
Kwa hiyo utakaposoma hiyo story utaona yule ambaye alikuwa amepewa 5 aliweza kuzidisha, yule ambaye alipewa 2 aliweza kuzidisha, lakini yule alipewa 1 hakufanya chochote. Kwa hiyo Mungu alijua uwezo wao.
He has, yeah, and he has a lot of excuses. I know you, God, you are so stingy.
Na alikuwa na sababu nyingi na kujua wewe udhalimu.
So the grace of God is given to enable you do the assignment related to the talent given.
Kwa hiyo neema ya Mungu imeachiliwa kuwezesha wewe kukamilisha ile kazi ambayo umepewa kulingana na talanta uliyopewa.
No one is given a big responsibility more than what you can afford.
Hakuna aliyepewa wajibu au jukumu kubwa zaidi ya uwezo wake unapoweza kufika.
Depend on the just move depending on the grace that is given. There is a grace given upon you to enable you to do the assignment.
Tembea kwa sababu iko neema ambayo imeachiliwa juu yako kuwezesha kuifanya kazi hiyo.
There is nothing that is unknown before God into your life.
Hakuna kisichojulikana kwa Mungu katika maisha yako.
He knows your skill. He knows your potential.
Anajua ujuzi wako,
He knows what you have. He knows your potential, and he knows what he wants you to do.
anajua uwezo wako na anajua nini ambacho anakitaka ukifanya.
Depend on the grace, you will go far and accomplish the divine mission.
Itegemee neema. Tegemee neema, utaenda mbali na kukamilisha kusudi la kiungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus' disciple
Wanafunzi wa
saw somebody preaching about the kingdom of God.
Yesu walimwona mtu akihubiri kuhusu ufalme wa Mungu,
But he was not one of them.
lakini hakuwa mmoja wao.
So they went to Jesus.
Kwa hiyo akamwendea Yesu.
We saw one guy, he was preaching about the kingdom.
Tumemwona mtu mmoja akihubiri kuhusu ufalme, ujumbe ule ambao tunahubiri,
The same message we are preaching. But he is not among us.
lakini yeye si mmoja wetu.
Go and tell him to stop.
Nenda akamwambia aache.
Jesus said,
Yesu akasema
if he is preaching the message we are doing, he's helping us, he's one of us. He's not against us.
kama anahubiri ujumbe huu tunaosema sisi, anatusaidia na wala haiko kinyume yetu.
Let him continue. Leave him alone.
Mwacheni aendelee.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Yeah. Yeah. I do tell some of my friends that if you feel you can come and have a church at mezzanine floor, at third floor, just come, no problem.
Wanawaambia marafiki zangu, kama unadhani unaweza ukaja kuwa na kanisa katika floor ya 3 au mezani katika jengo hili hili, njoo tu.
Even if you want to, the ninth floor, just come.
Hata ukitaka floor ya 9 njoo tu.
Yeah. I'm not jealous of you being near me, you will affect me. No. What are you going to pastor? They want you. What they want to meet, what I'm pastoring, they want to receive care from me. So God has given you people, they will follow you.
Kwa hiyo sitakuwa na wivu juu yako. Ukiwa karibu yangu utanipunguzia watu, kwa sababu wale wanaokutaka wewe na wanataka kuchungwa na watakuja kwako, wale ambao wanataka kuchungwa na mimi watakuja kwangu.
There are people I will force to stay at this house. I will not be able. If God does not want them to be under my pastoral.
Kuna watu ambao watalazimisha kaumu na hawataweza kama Mungu asipotaka chini ya uongozi wangu.
So we are not jealous about the work of God.
Kwa hiyo hatuna wivu katika kazi ya Mungu.
Each one is given the grace of God.
Kila mtu amepewa neema ya Mungu.
Each one is given a responsibilities.
Kila mtu amepewa wajibu wake.
We allow the grace to flow.
Tunaruhusu neema itembee.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah, we should allow the grace of God to flow. Let the kingdom of God advance.
Tunaruhusu neema ya Mungu itembee. Ufalme wa Mungu usonge mbele.
Yeah, some of the good teaching I teach here. When I go to my pastors in my section, I teach these materials because I want them also, the blessing we get here, I want them also to get the same blessing. And so some of them, they are taking, some of them, it's really helping them.
Mahubiri mazuri ambayo najifunza hapa, mengine nachukua na wapelekea wachungaji wenzangu kule ambao katika vikao vya section ili kuweza wapate kitu, na wengi wanachukua na kufurahia na yanawasaidia masomo haya.
When you hear me traveling, going to some conference, I'm looking for food for God's children.
Unaponisikia nasafiri kwenda kwenye makongamano mbalimbali, natafuta chakula cha watoto wa Mungu.
When I come back, I come back with food, with books and materials.
Ninaporudi narudi na vitabu na vitu mbalimbali vya kusoma,
Because this work is not mine.
kwa sababu kazi hii si yangu, ni ya kwake.
It belongs to Him. So I have to be looking for how I can really accomplish what He has assigned me, and so that together we can achieve something great for His glory.
Kwa lazima nitafute kile ambacho amekiweka juu yangu kama kazi ya wajibu, ili kwamba pamoja tuweze kufikia utukufu mkubwa.
Hallelujah. If we hear some people preaching at Mnazi Mmoja Garden, they are great, great, great minister. Yeah. We are not jealous. Let them preach over there.
Kama tukiwasikia watu wanahubiri hapo chini katika viwanja vya Mnazi Mmoja, watumishi wakubwa, Tuache tu wahubiri, tusiwe na wivu juu yao.
Today I went and tried to see what are they doing, what can I learn from them.
Leo
I saw the arrangement. There are some things we can learn. It was nice.
nilienda nikajaribu kujifunza na kuona vitu gani ambavyo tunaweza kujifunza kutoka kwao, nikaona mpangilio wao na vitu vizuri ambavyo tunaweza kujifunza kutoka kwao.
Yeah. So always the grace will guide you to be humble, to try to learn from others.
Kwa hiyo mara zote neema itakuongoza kuwa mnyenyekevu na kujaribu kujifunza kwa wengine.
So grace is something that we have to grow in it.
Neema ni kitu ambacho tunatakiwa kukua katika hicho.
So it is my prayer that
Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba tukue.
we grow, that we should excel, and I pray that we should grow as fast as we can, so that we reach the highest level of our God's assignment.
Ni maombi yangu kwamba tukue na kuongezeka kwa haraka kadri tuwezavyo, ili kwamba tuweze kufikia kile kiwango cha ile kazi ya Mungu wetu.
Whatever there is good in us, if people want to come in to learn from us, we share the blessing.
Chochote ambacho ni kizuri kwetu ambacho tunataka kuja na kujifunza, tunashirikiana nao kwa ajili ya baraka hiyo.
Yeah, let them come and learn, because all this is for the Lord.
Waje na wajifunze, kwa sababu yote haya ni kwa ajili ya Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. Whatever the blessing is upon you,
Baraka yote ambayo iko juu yako
don't hide it.
usiifiche.
It is the Lord who helped you.
Ni Bwana aliyekusaidia.
Ephesians 3 verse 3.
Efeso 3:3. Ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache.
Yeah. Yeah, a revelation was given to Paul.
Ufunuo ulioachiliwa kwa Paulo,
Okay. Let's read first this verse also. 1 Corinthians 15 from verse 10.
Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 10. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Okay. Yeah. Paul says, by the grace of God, I am what I am. And his grace towards me was not in vain. Yeah.
Paulo alisema, lakini neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi, na neema yake kwangu imekuwa si bure.
Grace changes everything.
Neema inabadilisha kila kitu.
Always we should be hungry to moving by his grace.
Mara zote lazima uwe na njaa ya kutembea na neema yake.
May the special grace of God be released upon somebody this night.
Neema maalum ya Mungu iachiliwe juu ya mtu mmoja usiku wa leo.
May the special grace of God be released upon somebody this night.
Neema maalum ya Mungu iachiliwe juu ya mtu mmoja usiku wa leo.
Be hungry for the grace of God.
Kuwa na njaa ya neema ya Mungu.
Yeah. We are called to progress by grace.
Tumeitiwa kusonga mbele kwa neema.
Receive grace so that no more struggling.
Pokea neema kwamba kusiwe na kuteseka tena.
When you are working under the grace of God, there is no more struggling.
Unapotenda kazi chini ya neema ya Mungu hakuna kuteseka.
It is Him working through you.
Ni yeye anayefanya kazi kupitia wewe.
When David was going to fight Goliath, he was not struggling.
Daudi alipokuwa anaenda kupigana na Goliati hakuteseka kabisa.
He has walked by God's grace, and he was 100% sure God is going to put this guy into his hand.
Alitembea kwa neema ya Mungu na alikuwa na uhakika 100% kwamba Mungu atamtia mtu huyu mikononi mwangu.
And he was excited when he was given the chance to remove the disgrace.
Na alikuwa na furaha alipopewa nafasi ya kuondoa aibu juu ya taifa.
So he confronted him as an enemy of God, not an enemy for himself.
Kwa hiyo akamwendea kama adui wa Mungu na wala si adui yake.
There was no choice. God has to intervene and put him in his hand.
Hakukuwa na uchaguzi wa Mungu, lazima Mungu aingilie kati na kumweka mikononi mwake.
Because David turned the battle in God's hand.
Kwa sababu Daudi akageuza ile vita kuwa vita akaiweka mikononi mwa Mungu.
God will put you in my hand.
Mungu atakutia mikononi mwangu.
That's what he said as he was going against him.
Ndicho ambacho alikisema alipokuwa akimfuatia Goliati.
God will put you in my hand.
Mungu atakutia mikononi mwangu.
And he made an explanation why.
Na akaeleza kwa nini.
Because you have insulted the army of the living God.
Kwa sababu umelitukana jina jeshi la Mungu aliye hai.
Because you have insulted our God.
Kwa sababu umemtukana Mungu wetu.
The God of Israel, you have insulted him.
Umemtukana Mungu wa Israeli.
The God you have insulted will put you in my hand.
Mungu uliyemtukana atakutia mikononi mwangu.
So I'm just walking as a vessel to receive, to bring you to destruction.
Kwa hiyo mimi nakuja tu kama chombo cha kuletea uharibifu wako.
Hallelujah. And that's really what happened.
Na hicho ndicho ambacho kilitokea.
Hallelujah. Yeah. Okay, this is important to understand.
Hii ni muhimu kuelewa.
It's better to walk under grace than to walk under the anointing.
Ni vyema kutembea au ni vizuri kutembea chini ya neema kuliko kutembea chini ya upako.
Better to have grace first. Let the anointing come later.
Ni vizuri kuwa na neema kwanza na upako ukafuatia baadaye.
Because anointing without grace, anointing kills.
Kwa sababu upako bila neema, upako unaangamiza.
The anointing without grace, anointing bring pride, make people proud, and they think, they walk as if they possess it.
Kwa sababu upako bila neema inawafanya watu kuwa na kiburi, wanatembea kama vile wao ndio wanamiliki upako.
There are people has walked in the anointing and they are no more because they lack the grace.
Kuna watu ambao walitembea katika upako na hawapo tena kwa sababu walikosa neema.
They didn't end well because they lacked the grace. Grace make you humble. Grace make you dependent fully from the Lord.
Hawakuishia pazuri kwa sababu hawakuwa na neema. Neema inakufanya kuwa mnyenyekevu.
Let's read this story from Apostle Paul.
Tusome story kutoka kwa Mtume Paulo.
2 Corinthians 12, verse 7 to 10.
Wakorintho wa pili 12 mstari wa 7 mpaka wa 10. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
10, finish.
Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Hallelujah. God said, my grace is sufficient.
Mungu alisema neema yangu ya kutosha.
The thorn will remain in your flesh.
Mwiba utabaki katika mwili wako.
The pain will remain in you because as the pain is there,
Maumivu yatabaki kwako. Kwa sababu maumivu yatakapokuwa kwako
it's blocking you not to be proud.
yanakuzuia kuwa na kiburi.
You know, one thing we need to understand about God.
Jambo moja ambalo tunatakiwa kuelewa kuhusu Mungu.
I don't know whether you understand. God does not care when we have pain in our body, if that pain will help us to go to heaven.
Sijui kama unaelewa. Mungu hajali kama tuna maumivu kwenye miili yetu, kama hayo maumivu yatatusaidia kwenda mbinguni.
Do you understand?
Unaelewa?
God is more concerned about you and me going to heaven.
Mungu anajali zaidi mimi na wewe kwenda mbinguni.
If you have some pain or you'll be too much bankrupt, a lot of suffering, but the status enable you to go to heaven.
Haijalishi utakuwa kwenye maumivu gani,
That is mission accomplished.
kuwa na maumivu na kuwa na madeni na kukosa pesa, haijalishi utakuwa na sifa gani, lakini kama tu hiyo sifa inakuwezesha kwenda mbinguni.
So, but we can go to heaven without losing these other things if we grow in grace.
Lakini kama tunaweza kwenda mbinguni, kama tukikua, tunaweza kwenda mbinguni na hivi vitu vingine kama tukikua katika neema.
We can. So we have to take care much growing in grace.
Kwa hiyo lazima tufuatilie kwa umakini ukuaji wetu katika neema,
Because grace will keep us humble. Grace will keep us in line of the plan of God.
kwa sababu neema itatufanya kuwa wenyenyekevu na kuendelea kutubakiza katika mstari wa kusudi la Mungu.
Yeah, you can underline this 2 Corinthians 12, verse 7 to 10 as a reminder to see what happened to our brother Paul.
Unaweza ukapigia mstari au kuchora katika Biblia yako huu mstari wa Korinto wa pili 12:7 mpaka 10 kama ukumbusho wa kutuonyesha kitu ambacho kilitokea kwa ndugu yetu Paulo.
Paul said he had a thorn in his flesh, and he asked God 3 times to take it. God said, no.
Paulo alisema alikuwa na mwiba katika mwili wake na akamwomba Mungu mara tatu autoe, na Mungu akasema hapana,
My grace is sufficient.
neema yangu yatosha,
It's because it is keeping you not to boast beyond.
kwa sababu inakufanya usiwe na kiburi na kujiinua.
Paul was very good in boasting.
Na Paulo alikuwa vizuri katika kujisifu.
So God found a way that this special servant of mine, I cannot let him finish worsley.
Kwa hiyo Mungu akaamua, mtumishi wangu huyu mzuri sitamwacha amalizie vibaya.
Let him go with pain in his flesh, but let him finish gloriously in the glory of God.
Acha aende na maumivu haya katika mwili wake, lakini amalizie kwa utukufu zaidi.
Because of that torture and pain that was in him, that's why Paul said that I don't usher others to go and forget about myself. I make sure myself, I am also going. I'm not ushering other people going to heaven. I'm also making sure myself I'm going. I'm not left behind.
Na ni kwa sababu ya maumivu hayo na mateso hayo, Mtume Paulo akasema siwaongozi tu wengine waingie mbinguni alafu nikaisahau nafsi yangu mwenyewe. Nikiwa ninaongoza wengine sisahau pia mimi mwenyewe kujiongoza kwenda mbinguni.
God wants every one of us to reach heaven.
Mungu anataka kila mmoja wetu kwenda mbinguni.
Just cooperate with the Lord and learn about remaining or walking in the grace of God.
Shirikiana na Bwana na ujifunze kukaa na kubaki katika neema ya Mungu.
The grace is something that's so treasurable, so necessary for our daily life.
Neema ni kitu cha thamani zaidi na ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku.
May the Lord's grace be sufficient to keep us in the cause of walking in our daily life and serving God.
Neema ya Mungu na itoshe katika kutuweka katika njia ya maisha yetu ya kila siku kumtumikia Mungu.